Karibu ndugu mtazamaji wa Exodus TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Talk to Me. Shout out kwako ambaye umesha subscribe na wewe ambaye bado huja subscribe, hakikisha unabonyeza batani nyekundu hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kila interview ambayo inakuja mbele yako. Leo nipo na mgeni hapa, tumekutana naye, ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava. Je, ni nani? Unataka kumfahamu? Tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Mnafanya nini kwa gari yangu?
Huyu kaniambia nisaidie kufungua, ni kipofu.
No, gari yake.
Nani kipofu?
Kaka njoo, eh?
Nani kipofu?
Sio ni kipofu.
Mimi kipofu. Nyinyi ndio wezi wenyewe hapa mjini.
Kaniambia nimsaidie kufungua.
Ah, pambana na hali yako.
Shika funguo zako.
Kama nilivyokuambia, leo tuko na mgeni hapa, ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava. Yeye atajitambulisha. Karibu sana.
Asante sana.
Hebu tuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Delay Kaka Mjapan.
Unaitwa Delay Kaka Mjapan. Ya, ili Delay ni jina lile ambalo wamekupa wazazi au jina ambalo ulijipa tu wewe mwenyewe?
Hamna, la kisanii tu, sinajua tena majina yetu ya wasanii.
Ah, kwa nini Delay?
Nimeipenda kwenye moyo wangu sana.
Umelipenda tu. Na wanasemaga majina yana maana, uone kama litakufanya na wewe ufanye uwe Delay Delay kama yenyewe inavyosema?
Hamna, maneno tu hayo.
Au sio? Watu wanataka kujua kwamba wewe unajihusisha na nini katika industry hasa ya sanaa.
Mimi naimba muziki kama unavyojua, naimba Bongo Flava, muziki wa kisasa.
Ya, unaimba Bongo Flava ambao ni muziki wa kisasa.
Yeah.
Na katika Bongo Flava mpaka sasa una album ngapi?
Albamu kama tatu hivi.
Una album tatu. Zote umeshazirelease?
Hamna, moja tu.
Moja ndo ambayo umerelease. Na nyimbo ambayo umeirelease inaitwaje?
Hongera.
Inaitwa Hongera.
Yeah.
Kwa nini Hongera?
Namsifia mwanamke ndani mule.
Unamsifia mwanamke. Okay, tumeangalia Bongo Flava wengi sasa hivi watu wanalalamika kwamba watu mnapenda sana kuimba mapenzi, mapenzi. Tunaona chipukizi wanaimba mapenzi, watu wako juu wanaimba mapenzi. Kwa nini umeamua kuimba na wewe mapenzi?
Hamna tu, tunajua idea tu basi na vitu vinazidi kutokea. Kitu kinachotokea na nafanya hivyo hivyo wasanii.
Unafanya hivyo hivyo wasanii. Na tangu uanze mziki, hebu tupe historia yako kwa ufupi, tangu uanze mpaka sasa una muda gani na umepitia mambo gani katika hasa sanaa ya mziki?
Mimi we sanaa mziki nimeanza muda, sasa hivi na mwaka kama wa 4 hivi. Umeona naelekea 5 sasa hivi. Nikisema masuala ya nini changamoto zipo kibao tu brother. Unajua sema underground changamoto kibao tu. Kutukanwa, kupiga makonzi kwenye studio, kusia kawaida tu.
Okay, na katika hizo changamoto ambazo umezipata, je, changamoto gani ambayo kwako ilikuwa ni kubwa sana ambayo mpaka leo yani huwezi kuisahau kitu ambacho kilikutokea?
Kufukuzwa studio, kupiga makonzi kama hivyo unavyosema.
Na studio gani ambayo ulifukuzwa na ilikuwaje mpaka ukafukuzwa? Hebu tupe ka story kidogo.
Lazima kuitaja studio yenyewe itakuwa kidogo mtihani.
Ya, hebu tupe hata story basi fupi, ilikuwaje mpaka ukafukuzwa studio?
Nienda studio kurekodi, sinajua mwenyewe maskini kama unavyonijua. Sina napendeza lakini mimi maskini. Umeona nimeenda studio pale nimemkuta producer, sinajua nimemlilia shida pale, sinajua akasema poa, ingia ingia fresh tutafanya kazi. Umeona tumeingia ndani fresh tu, kanigongea biti, ingiza vocal. Unajua tunaanza sauti ka inazingua zingua. Umeona mara kwanza, mara pili, mara tatu kanipiga makonzi toka mdogo wangu uje kuimba. Nenda nyumbani kafika tafuta kazi ya kufanya.
Okay, pole sana kwa matukio kama hayo na ni changamoto ambazo zinatokea. Lakini baada ya kufanya recording nyimbo yako ya kwanza, naamini kwamba uliwapelekea baadhi ya marafiki na watu kadhaa ili waweze kuona kitu gani ambacho umekifanya. Je, wale watu walipokeaje ile nyimbo yako ya kwanza kabisa?
Wamepokea vizuri tu.
Hawakusema umezingua dogo nini?
Hamna, wamekubali kichizi yani. Wamekubali.
Okay, tuambie umeshafanya show ngapi mpaka sasa ambazo tangu uanze muziki?
Show mimi napiga show za kawaida tu basi, yani kwenye vibaa vyetu vya kawaida kawaida hivi vya mtaani. Lakini sema mibaa mikubwa nini si bado sijaaniliwa.
Na show kubwa kabisa, hujawahi kufanya show kubwa ambayo ukasema hii katika hizi show zote nilizozifanya hii ni kubwa kuliko zote?
Nishawahi kufanya Da Live.
Ulishawahi kufanya Da Live. Hebu tuambie ilikuwaje siku hiyo ambayo unafanya show kubwa na ni mara yako ya kwanza umepanda stage pale, vibe ya watu nini, watu wanakucheki. Hebu tuambie ilikuwaje kwako wewe?
Mimi nimeenjoy sana kuona mashabiki wananifurahia na ninavyoimba na tena wameenjoy kichizi yani. Wamefurahi nini makofi yani kama yote. Nimeenjoy kusema kweli.
Okay, hebu tuambie una malengo gani sasa hivi na mziki wako, na pia umejipanga vipi na changamoto? Kama unavyojua sasa hivi Bongo Flava iko juu sana, watu wengi wanafuatilia na watu wanahitaji kujua kila siku kitu gani kipya ambacho kinakuja.
Mimi nimejipanga fresh blaza. Sema wakae care kwa wasanii wakubwa nini waimba utumbo. Mimi nipo nakuja. Mwambie ajiandae tu.
Yaani umeshaona makosa yao, sasa unakuja kuyafunika.
Wajiandae tu, mimi nakuja, nipo chini nakuja.
Na unawaambiaje mashabiki wako?
Mashabiki wangu naomba kae tayari kupokea kazi zangu. Na kazi nyingi zipo studio. Umeona? Wajiandae tu kuzipokea.
Okay, hebu tupe freestyle kidogo mbili tatu, au sio watazamaji, ili tuweze kuona je, unaweza live ama unatuzingua. Okay, mi naomba nikae pembeni nimwachie bwana Delay aweze kupiga freestyle mbili tatu.
Hongera nakupa pokea, Uwacheki wana wivu jamani, ujinga ujinga puzia, wasije kuiteka ramani mi na ugonjwa usiopona daima, nawe ni tiba ninasaka kwa vina mi ma, na ugonjwa mama usiopona daima, nawe ni tiba ninasaka kwa vina mi na ubeti nikutungie, kwa hisia nikuimbie, na uzuri ni usifie, kama zilo sifuri mie, na watoto nikujazie, kwa ujinga natoka mie, macho mbele mbele tochi, macho mbele mbele tochi, macho mbele mbele tochi, macho mbele mbele tochi. Basi ngoma ngoma hii karibu, ngoma ngoma hii tucheze, ngoma ngoma hii karibu, ngoma ngoma hii tucheze.
Yap. Kama ulivyomsikia bwana Delay yuko vizuri, au sio? Hongera sana bwana, uko vizuri sana. I say ukitaka kumpata Delay namba zake zinapita hapo chini, unaweza ukamwalika kwa ajili ya mialiko kwenda kuimba sehemu yoyote. Nadhani unapokea mialiko katika sehemu yoyote au kuna sehemu ambazo wewe hautaki kabisa kuingia?
Ama napokea fresh tu.
Unapokea kila sehemu. Kila sehemu unaingia.
Yeah.
Msiba unaingia.
Kokote kule.
Kokote kule. Kama ulivyomsikia kokote kule yeye anaingia. So ukitaka kumpata piga namba hizo hapo chini zinapita ili uweze kumpata Delay. Sisi tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Talk to Me. Tuonane siku nyingine wakati na muda kama huu. Shout out kwako wewe ambaye unatuangalia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uendelee kutufuatilia.